Ni wazi kabisa tunafahamu namna ambavyo Tanasha Donna anapokea sifa kila kukicha. Watu wengi wanapenda sana kumsifia Tanasha Donna kwamba ni mwanadada mtanashati, mwanadada mwenye hekima, heshima, busara pamoja na tabia zote nzuri, basi Tanasha Donna anazo. Na hizi tabia zimetokana Watanzania kuzifahamu vizuri kipindi kile ambacho Tanasha alipokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Alikuwa ni mwanamke wa pekee sana. Hata siku moja hatujawahi kuona Tanasha Donna anarusha maneno kwa Zari Boss Lady. Hatujawahi kuona Tanasha Donna anarusha maneno kwa Hamisa Mobetto wala kwa mwanamke yeyote ambaye tayari ameshawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Hii ikamjengea Tanasha Donna tabia ya pekee kabisa kuliko wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedeti nao. Lakini leo hii kuna kitu ambacho kimeonekana na kimefanyika na aliyekifanya ni Tanasha Donna. Basi watu wamemlaumu sana na kusema imekuwaje Tanasha Donna, wewe ambaye tulikuwa tunakupa heshima, tunakupa kila sifa, imekuwaje leo hii ukatufanyia kitendo kama hiki na ambaye zaidi umemfanyia Zari the Boss Lady? Hata siku moja hatujawahi kusikia ugomvi kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, lakini tumewahi kusikia ugomvi kati ya Zari the Boss Lady na Wema Sepetu, Zari na Hamisa Mobetto. Ni kati ya ugomvi ambazo zilikuwa zinaendelea kila kukicha, lakini na Tanasha Donna walikuwa wame cool down, na hii yote ni kutokana na tabia ya Tanasha Donna kuwa njema na kutokuwa mtu wa kulipishana au kurudishiana maneno ya Instagram. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram tumegundua jambo moja, na hili jambo limefanywa na Tanasha Donna, limeleta gumzo kubwa sana. Jambo hili ukiingia kwenye ukurasa wa mtoto wa Tanasha Donna amefanya jambo moja, na kwenye ile akaunti ya mtoto wa Tanasha Donna anayemiliki ni Tanasha, anayeiendo na kuiongoza ni Tanasha Donna. Basi watu wanasema basi hiki kitendo moja kwa moja kimefanywa na Tanasha Donna. Ukiingia kwenye akaunti ya Naseeb Junior, ukiangalia accounts au page ambazo amezifollow, kuna account ya Diamond Platnumz ameifollow, lakini pia kuna account ya Tanasha Donna ameifollow na account ya mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anafahamika kwa jina la Dylan. Kitu ambacho tumeshangazwa sana wa Tanzania ni kwa nini Tanasha Donna hajawafollow watoto wa Zari kupitia akaunti ya mtoto wake. Hii imeleta maswali mengi sana na watu wanasema si nzuri kwa watoto, la sivyo asingemfollow mtoto wa Hamisa Mobetto. Basi kama ambavyo umekuwa ukimfuatilia vizuri, Tanasha Donna amekuwa na urafiki sana na Hamisa Mobetto, amekuwa akichati mara kwa mara na ni mteja mzuri kabisa wa Hamisa Mobetto. Kuna video ambayo Tanasha Donna alikuwa amevalishwa na Hamisa Mobetto. Hii ikajenga kwamba wawili hawa waweze kuwa ni marafiki wa kudumu, na hii ikapelekea Tanasha kuchukua maamuzi na kumfollow mtoto wa Hamisa Mobetto kupitia akaunti ya mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior, na hii akaunti inaendeshwa na Tanasha Donna. Watu wanajiuliza kwa nini tu asijitoe ufahamu na kufanya jambo moja tu, kuwafollow watoto wa Zari the Boss Lady ili aweze kuondoa ile maneno ya hapa na pale, kuondoa kalaha ambayo inaendelea mtandaoni Instagram. Watu wanasema kitendo alichokifanya Tanasha Donna ni ubaguzi, kwamba amebagua watoto wa Zari the Boss Lady. Kuna Tiffah pamoja na Nillan hawajawa followed kwenye akaunti ya mtoto wa Tanasha Donna Naseeb Junior, ambayo mpaka sasa hivi imefollow watu watatu tu, kuna Tanasha, kuna Diamond Platnumz na mtoto wa Hamisa. Watu wanasema kwani watoto wa Zari walikosea nini? Na Zari the Boss Lady akisikia hili atajisikiaje? Kwa sababu si vizuri, wale watoto ni ndugu. Na watu of course wamekuwa wakishauri sana, wanasema kwamba ugomvi wa mama na mama waweke pembeni, yani ugomvi wa Zari pamoja na Tanasha Donna waweke pembeni, waache dharau, na kitendo cha muhimu zaidi itabidi waunganishe watoto wao. Hilo ni jambo ambalo watu wanasema kila siku kwamba Zari akae chini, akutanishe watoto wake na mtoto wa Hamisa, akutanishe watoto wake na mtoto wa Tanasha Donna, na kama ni ngumu zaidi basi Diamond Platnumz, kama ambavyo tunajua yeye ndio baba na ana majukumu mengi kama baba, basi itabidi akae chini na ajifikirie kwamba sasa hivi itabidi nifanye kitu cha umoja, awaunganishe watoto wake wote watatu, awaunganishe wanne, awaunganishe na waweze kujuana vizuri. Kwa mfano leo hii Diamond Platnumz akiamka, basi amkutanishe mtoto wa Zari, Amkutanishe mtoto wa Hamisa Mobetto na amkutanishe mtoto wa Tanasha Donna waweze kujuana vizuri. Ana watoto zaidi ya wanne, waweze kujuana vizuri, wafahamiane vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wanaomba na wanahisi na kuomba kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba itakuwa ni jambo la muhimu sana endapo akifanya hivyo na akichukua hiyo hatua. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia unahisi Zari leo hii akijua kwamba Tanasha Donna hajawafollow watoto wake, unahisi itakuwaje? Zaidi zaidi itajenga uhasama, na uhasama wa mama na mama unakuwa ni mbaya sana, kwa sababu inakuwa inajenga pia uhasama kati ya watoto. Hili jambo limeongelewa sana na limeshauriwa kwamba Zari afanye juu chini na pia Diamond Platnumz afanye juu chini, aweze kuimarisha familia yake, aweze kuiweka familia yake katika hali ya umoja na sio makundi tena kama vile ilivyokuwa mara ya kwanza. Hapo chini naomba uweze kuniandikia komenti yako, nahisi hii issue imekaaje upande wako. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Naomba uweze kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema.